Nasikia nani amenipost Edgar Obare ati I'm in love. Edgar Obare awache kudini kuharibia maGen Z jina. The fact that a Gen Z alisema ana like vibes zangu does not promote automatically. Na by the way, maGen Z wananipenda chini ya maji, wanameza mate chini ya maji. Mm? Mimi hawawezi kunitandika tandika ovyo ovyo. Niliona demu mwingine hapa ametandikwa akang'olewa meno. Give me a minute I show you. Mboro hata haezi amini. Haezi amini. Huku kuna njaa ya mboros. And it is real. It is not a story. Yeah. So kama unapenda mboro, kaa nyumbani. Stay at home. These are ginene. These are angoa. These are stories people read on ginene, on storybooks ama wanazisikia hivi vile ninasema, but if you kama hauko kwa ground uka experience, you cannot believe, but that is the truth. Huku tunakufa. Mm? Imagine mimi vile nilikam Kenya last year August, nikabahatika nikapata bwana ya mtu akapita na mimi and that was it. To date hata sijapata mtu anacheka na mimi ambia hi. Unajua Kenya unaweza patako na mtu kwa barabara akakusalimia hi, akakupatia gesture, can we meet for a drink? Huku hakuna. Unakuja kutukana mtu, you don't know me. Umetoka tu kwa nyumba yako ya mabati kuenda kukunia, ukafikiria unitusi. Hata mi naweza kukutusi tena vibaya sana. I chose peace, but nyi watu, you do not want me to be peaceful. I chose peace. You don't want to see me peaceful. I love you from TZ. I love you back.
Fortnite hat den besten Spielmodus jemals released und den darfst du nicht verpassen. Blitz Royale ist endlich da, aber nur bis zum 15. Juli, deswegen starte unbedingt dein
Thank you. Thank you. Thank you. Before I forget, nimekuja live ku announce birthday ya Onyi. Birthday ya Onyi guys, msisahau leo Onyi ako na birthday. Ninaomba mjikusanye, you go and support Onyi. Onyi ni rafiki ya Janabi. He is somebody who just appeared on my live a few days ago akanisaidia kusupport mama mwingine alifukuzwa na bwana yake na alikuwa analala na watoto kwa sakafu. The woman didn't have nothing.
Onyi just appeared on my live na best yake anaitwa Queen Mam na best yao mwingine anaitwa ule best yao mwingine alikuwa anaitwaje, guys? They were three. They have supported me to solve two cases on Kenyan platform and they helped fellow Kenyans to stand on their feet. So aya, alikuwa anaitwa Ash. Ninaomba leo jioni saa 4 gifters, kama hamtaki kugift Nyako, these are people that are worth supporting on Kenyan TikTok. Anaitwa Onyi. Yeah, atani add kwa live yake, then mkininusa mnaweza kuninusa kidogo kidogo hivi mpaka mnipate vile mlinipata leo kwa nini, kwa kanisa. Leo nilienda kuombewa. Kuna watu walikuwa nafikiri nilienda kwa mganga. Huyo sio mganga, huyo ni Legio Maria. Yeah, huyo ni Legio Maria, nilikuwa kwake, nilikuwa kwa pastor leo. Hivyo hivyo vile mlininusa mkanipata huko, ndio ninaomba mninuse tufike huko. Unfortunately, guys, unfortunately, my PayPal is blocked. I was trying to send the pastor some money. Nilikuwa nataka kutolea pastor sadaka ili waweze kuniweka katika maombi whenever they are praying. I believe in prayers. So nilienda tu kufinya hivi PayPal nimtumie. I promised the pastor 20,000 Kenya shillings. Waliniombea, they were three. So nilisema the main pastor achukue 10K na au wengine wapewe 55. So my PayPal is closed and I have called them and wamesema they need 2 to 3 working days to verify my identity ndio nifunguliwe PayPal. So unfortunately, I will not gift Onyi today, but I will send him money. PayPal yangu ikifunguliwa, nimeshaongea na yeye on the phone. But wafuasi wangu, ninaomba, these are people that are worth supporting. From the bottom of my heart, these are people who showed me their kindness, and I would love to return the kindness they came to show me 2 or 3 days ago on my platform. Mimi sijaiona vile, yani yule mama alikuwa na bahati na alisaidika within 30 minutes, tulikuwa tumemaliza mambo yake. So I will be very grateful mkinisaidia kucelebrate Onyi. Sawa, thank you. Na mwende mumfollow. I think he's just a young man who has decided to be a good person. Siku hizi kupata hao maGen Z mtu mzuri ni ngumu.
Penzi lako mizani.
Kuna mtu anasema nimevaa, imagine hii curtain ni €500. Inakulipia rent 3 months. Sijui unaishi kwa nyumba ya aina gani. Hii curtain ni €500 all the way from America. Imported. We kaa tu hapo ati umevaa curtain. Mi nimevaa nguo ya wadosi. Unasema nini, my friend?
Tunaishi wapawa.
Usinifanye nikugugulie hii nguo because I bought it online and it was imported na Lufthansa all the way from America. Usinifanye nikugugulie. You see the price? Na ndio nieshi. Wacha nikugugulie. Give me. Ati unaniambia nimevaa curtain?
I'm not in love with anybody. Wewe guess tu. Nasikia nani amenipost. Edgar Obare ati I'm in love. Edgar Obare awache kudini kuharibia maGen Z jina. The fact that a Gen Z alisema ana like vibes zangu does not promote automatically. Na by the way, maGen Z wananipenda chini ya maji. Wanameza mate chini ya maji. Mimi hawawezi kunitandika tandika ovyo ovyo. Niliona demu mwingine hapa ametandikwa akang'olewa meno. Give me a minute I show you. Historia nini tunairudia tu sahi. Historia hii nguo. We are coming back to it. I'm trying to open my account.
If your
I want to show you demu mwingine hapa vile Gen Z amemvunja meno.
It's obligation.
And I'm like, what the F? And by the way, munitafutie udemu. You look for me this woman, 'cause where? This is not fair. Nitapata huyo demu kweli? I just watched it kwa five. Msichana amevunjwa meno, msichana mdogo anakaa kama grandmother. Na hiyo amekwamia huyu chali juu she cannot provide for herself. Sisi wamama wakongwe, we will wake up at 4 o'clock na tuende tukatafute vile Gen Z atakula. Nyinyi kaeni tu hapo, bado mnagongwa, mnang'olewa mameno zenu na mtu yuko tu uko tu. Let me show you this girl. Let me show you this girl. It is such a pity. Mtu anaweza piga mpaka huyu msichana na ka 40 years old. And by the way, mkipata huu dem, I want to help her. Munilete huu dem. I think kama hajawahi pata usaidizi, I want to help this girl. This cannot go on. If at all she's still in this relationship. I'm looking for the video. I just fiped it. Ndio huyo. This one. This is so sad, guys.
Kwani siku hizi mtoto anafungia mwanamke kwa nyumba? Sasa
Ananidharau sana. Mimi sasa nitafanya kazi gani sasa? Mimi ni wa nini kwa hii dunia?
mama, si acha sisi tuende mahali tunaenda tusort hizi vitu by
Sasa utampeleka tena uende umchape.
Imagine, hata saa hizi nakwambia tu tukifika tu kwa nyumba ataenda tu kunichapa tu saa hizi.
Imagine huyu dem ako 23, guys.
Kuna kitu kama hiyo. Huyu
Ameng'olewa mpaka meno.
Ona ni nini sasa? Ni nini? Mbona unafanya hivyo?
Si unaenda kunichapa tu saa hizi. Si ni afadhali niseme ukweli.
Hakuna mtu anaenda kuchapa.
Amekuweka hata alama kwa mwili
Imagine kila mahali tu niko na alama.
na ushairipoti kwa polisi
Sijawahi.
na wazazi wanajua wanakuchapa, hmm?
Hata sijui wazazi wake hajainipeleka kwao.
Na wazazi wako
Wazazi wangu mimi
Guys, this cannot be a prank. This cannot be a prank. Hii haiwezi kuwa prank. Hizi ni script, ni acting. Hivi mpaka ameng'olewa meno? No, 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 I don't think so. Anyway, mtu wowote anajua huu dem, mwambieni, wacheni niwaonyeshe vizuri. Maybe somebody knows her. I want her on my platform.
Na kwa nini madharau hiyo yote
naweza labda ni circumstances.
If any case kuna mtu anamjua,
kweli unanifanyia?
Kwani siku hizi mtoto anafungia mwanamke kwa nyumba mtoto?
kama kuna mtu anajua huu dem,
Nini sasa
Hujakula kitu leo yote.
Imagine hata sijakula kitu, hata sasa nikiongea na wewe niko na njaa tu sana.
Kwa sure siku umetoka kwa nyumba kama umekula.
Nimekula nini kama si maji hiyo nimekunywa hapo sasa hivi?
guys, anyone who knows this woman, tafadhali munitafutie huu dem. Nataka kusikia hii story from her, kama ni prank ama ni real. Unajua mnaweza sema ni cramp na it doesn't matter. Ni kitambo, ni like how many years ago? Si ni this year? May. Sasa hii ni mbali, April. It was in April. Ni April. So Wakenya nyinyi mnajuana. Anybody mwenye anajua huu dem, anybody, I don't care kama ni prank ama ni what ama ni what. Mtu hawezi lia hivi kwa kamera.
Ikuwe ni prank. I really don't think so. Ni script. Utam ni prank. Una uchalisi wanga hapa kwa TikTok. Uchalisi wanga hapa kwa TikTok. Na muonanga hapa kwa TikTok. Aki nini? Akigrow my accounts.
Das ist Edurino, eine Welt voller interaktiver Lernspiele, die wie durch Magie mit den Edurino-Charakteren freigeschaltet wird.
Hera lit karuma adiera. Chalo lek ni onge koda.
Guys, ma Gen Z, mko watu 2000 hapa. Ma Gen Z, young girls. Young girls. So long as you will leave these young boys to fend for you, hakutakuwa na heshima. Dress. Dress imedu. Dress imefanya. Nivae. Dress imefanya. Bei ya hii nguo. No, I have to open my nini? My account. Moment. Lazima nifungue account. I have account with Free People. Na nini? Sijui ametuma code na code. The telephone number does not exist anymore. Mali wametuma hiyo code. Mnajua huku lazima ukuwe na account if you are buying things online. So niko na account ya Free People. This gadget is new. Haina hiyo nini? Haina hiyo logins za Free People. Account yangu ya Free People iko kwa hii gadget ninaongea nayo guys. Ati mnataka kuona bei ya hii nguo? Mko serious? Amniamini? Angalia hawa. Account yangu ya Free People iko wapi hapa? Account iko kwa hii gadget natumia. Kama you will allow me to end the live. Account ya Free People iko kwa hii gadget yenye ninatumia.
Lek ni onge koda.
Let me try.
Kamibete para.
Wacha nijaribu kufungua account yangu hapa. Wait.
Kamibete.
Hii gadget ni mpya. Si unaona? Si unaona ina nini? Imetuma code kwa mobile phone. Lakini sijui imetumwa kwa nini gani? That is my nini? My Free People app. Free People is American clothing line. So hiyo code sijui imetumwa kwa my old telephone number. Send to my wacha watume kwa email. Email ni ile ile. Aya. Nimeget, wait. Wacha watume kwa my email. Mnataka kuangalia bei ya hii nguo? Mko serious? Wait. Wait, give me a minute. Guys, abroad we do not spend money on cars. We spend money on clothing. Aya, imetumwa kwa my email. I hope itafungua. Mnataka kuona bei ya hii nguo. And you think it's a joke because I look like a joke. I look like a joker to you. Aya, akaunti yangu iko wapi? Shopping bag saved for later. Yeah, nimemanage kufungua akaunti yangu. So, let's see. Remove all. Wapi vitu nilishanunua za past? How do I come to my account? Yawa. For you wish list account. Okay. Aya. Order history. Let us go to order history and look for guys. I shop a lot from the United States of America.
Don't use Siri. I shop a lot. Hizi ni vitu zilipostiwa from America. Si ndio hii nguo? Si ndio hii hapa? Si ndio hiyo ama? Or you thought it was a joke? So you want to see the price? You thought I was joking? Tafuta ule wa kunuka maziwa. Hata huyo wa kunuka maziwa mnaweza kuniletea. Hata huyo wa kunuka maziwa mnaweza Yeah, so let us look the price of this dress. I bought this dress. Nilibuy lini? Nilibuy which year? Hebu niangalie timeline. Hizi ni vitu nilibuy kitambo. I bought this dress in 2023. 2023, hata kabla nikuwe famous on TikTok. And this is the price. Sasa price mtaonaje? Mume nini? Mume confirm ni hiyo? Mume confirm? Watu wanasema ni curtain. Mume confirm? Aya, now let's check the price. Juu hii nguo inaweza lipia mtu rent. I bought it July 2023. So where is the price? Yeah, price ya hii nguo iko wapi? Ah, but I cannot zoom. I want to zoom the price. Guys, I cannot zoom the price. I want to zoom. You like it? I like it too. And I think it's beautiful. Huh? Sijui kama mnaweza ona price. Mnaweza ona price. Can you see the price? Sikanyi. Sikanyi, thank you. The price. Mnaweza ona? You can zoom? I cannot zoom. I cannot zoom it here. Imekataa kujizoom. The total of what I paid for the things I ordered on that day ndio hiyo hapo chini. $674. Sawa? Hiyo siku $674. Nilioda vitu kadhaa hiyo time from America. Hizo ndio vitu nilioda. Imekata kujizoom. Nilioda hizo vitu, hiyo ya juu ilirudishwa, watu wa posta wakuleta. Nilioda hizo vitu tatu. Hizo viatu, hiyo top na hiyo nguo. We, msicheze na mimi. Mi najua vitu nzuri nzuri. Hata kama mnaniambia ni curtain, I know the worth. Yeah, it's $198. Nilibuy vitu tatu. $198. Yeah, near beach. Yeah, near beach. It's hot. Hata niko na fan hapa. Wow. Sikanyi, thank you. It's guys, I am wearing since 3 days now. I am wearing beachwear in my house. Yeah, I'm having the feeling of being in the beach. Amuoni nimevaa nini swimming costume kwa nyumba. It is just my way to remind myself that it is summer. Pia sitaki kwenda kujimix na wazungu because I can do it. I can go to the swimming pool nani zungushe utu tumatako twangu tudogo tudogo. Ni vile sitaki. Eh? Hiyo mioto ya kumix na wazungu pia iliishaga. Yeah. It is not that I can't, I can, but I don't want. Niko na hiyo choice.
Hizo ni vitu zilikuwa zinanishtua when I was new in Europe. Mi sishtuki kumix na walami. I can go and do that. And I will be the only black woman katikati yao wote. Nikuje nikupeleke. Hauna drink leo. Si ndio Ikanyi, thank you so much for gifting me. Tumatako, utu tumatako. Guys, I'm having the beach feelings. Hata jana nilivaa hivyo. Nilivaa swimming costume na kanguo see through ndani. Leo pia. I am hata kesho pia mpaka summer iende. Sio lazima niende nikapost kwa swimming pool niwaonyeshe maji imenistua. Hiyo ni akili ya nini? Hiyo ni akili ya mshamba. Mshambare. You believe in swimming in water to show the world that you can swim. Mi sina hiyo akili. I am civilized, my friend. Yes, I'm chilling in my bedroom. Swali ingine ama tucheze tu music. Fanis, thank you. Thank you, baby girl. Tusikize music. We are not competing. Yeah, it is called growth and maturity. Eh? Fanis, thank you. Address Gen Z. Music too. Yeah, I was talking about Gen Z, guys. Young women. Young women. The fact that even these young women can bully these young men does not mean that these men are safe. Yesterday, I was supporting young Gen Zs. And I'm just realizing that, guys, both boy child and girl child are in danger. Both boy child and girl child are in danger. Na ma Gen Z, usinini, don't take beatings as your portion juu mtu anakulisha. Toka uende uze hata sukuma wiki kwa nyumba ya mabati. Mtu asikugeuze punching bag juu anakufeed. Young girls, or don't be a slave for this young man juu anakudinya poa. Kuna wengine wanajua kudinya mpaka mtu anakuwa slave juu anadinywa vizuri. Before you realize, utadinywa mpaka ujipate kwa kaburi. There are women who are in relationships here juu wanadinywa vizuri. Hawana option. They cannot break from that toxicity. Young girls, imagine mtu akikugonga hivyo ama kuweka punching bag, atakuwa na kutandika na watoto. Hiyo ndio future unatengenezea watoi. Break from that relationship. Break, hata kama utalala njaa na watoto wako, toka kwa hiyo relationship. Mimi sitatetea maGen Z tu hapa. Vijana. Some of them are very violent. Nimeona video ya huu dem, hata kama ni scripted, nimekasirika. You cannot allow somebody akuweke hivyo panje. Mamama zetu ndio walipigwa hivyo. And they didn't have option. Juu at the end of the day, mama ajui atalala wapi na watoi. Siku hizi kuna nyumba za mabati. Serikali wamejengea watu nyumba za mabati. Kuna manyumba hata za 500. Ukikwama sana, you can go and survive there. Don't let anybody turn you their punching bag. Kuna wengine hata utandikwa na wako na ball. Mtu anakuweka nini? Mtu anakuweka inaitwaje? Mtu anakuweka aki Kiswahili imepotea. Eh? Yeah, there is violence against women out here silently, and some of them cannot talk about it. Juu hawana otherwise, hawana choice. Guys, it is our parents that went through that wrath. Mi nakumbuka mamangu akipigwa na budangu, hakuwa na choice. She had to stay for the sake of the children. Hiyo mentality iliisha. Hiyo ya kuishi na mtu anakuchapa for the sake of your child.
Hiyo mentality iliisha mpaka mtu anakung'oa meno. Ai, hapana. Nimekasirika tu sana. Hmm? Majenzi pia siku hizi wamekuwa lazy. Sasa umekuwa lazy upigwe. Uko lazy upigwe. Upigwe tu. Enyewe hata wacha ninyamaze. Nitapigwa bunduki ya kichwa. I know some guys. Wow, I love you too. This is nice. Kuna besti yangu hapa amenitumia I love you. Eh? I love you too. Mwah. Ah, saa hizo mnanitusi nimevaa curtain. See your life. See your life oh. Na bado. I look pretty. Aline, thank you. Takanyikela, thank you. Guys, mimi I thank God. Mimi nilikuanga na pepo ya ngono for so many years. Nilikuwa na pepo ya ngono tena mbaya sana. And I will confess to you today that Mungu alinizimia hiyo nini. I think I lost, guys, I lost hiyo kukuwa na nyege. Nilipoteza because nilipata goita, and through goita medication iliua hormones zangu zote za nyege. I thank God. I don't know what I will be going through now. Juu huku kupata ndume jike wa kukutomba tu vizuri akunyegeze is very hard in Europe. Ni ngumu. Kwanza kama unapenda mboro strong, eh? It's either utashare na Nigeria na bibi yake ama utaweka Mgana chini ya maji and they will be coming at their own pace. Hakuna kuwapigia simu. They will be popping when they... Guys, women are suffering here in Europe. Huku kuna cost sharing. Ni unyemele bwana ya mtu na saa hizo mi nishainyemelea Mgana and I can talk about it. Saa hizo unamnyemelea pia, you must service that guy financially. Juu anakutibu huku chini. I've done that shit. I thank God Mungu amenitolea pepo ya ngono. Pepo ya ngono is very expensive. Hmm? Sikanyi Dankeschön. Pepo ya ngono ni money money. Juu hata ukienda disco za wazungu, chances are utatoka bure. Juu wazungu kila mtu na partner, ama utapata hey, mimi hiyo field ya kutafuta mboro nimetoka. I thank God. I thank God sinanga nyege. I sleep like a baby. I thank God. Hey. Kuna Unajua watu hawajawahi, people who have never been out of Kenya, they are wondering kutolewa nyege how? Kuna mtu hajai toka Kenya, na unajua Kenya ndio production of mboros. Kuna everything, everything you want. You just need to know how to target your market of mboros. Eh? Me, I used to target mine at Ginene, at huku kulikuwa kunaitwaje pale? Madhouse. Madhouse aungekosa mboro. Eh? Aungekosa mboro. It was a market of mboros. So mtu hajai toka Kenya hawezi understand mtu anakuwaje na nyege. Imagine huku kuna ukame ya mboro huku majuu. Hivyo mnaonaga wazungu wanakuja holiday. So nitafutie mzungu. So nitafutie kutoka my friend, you are signing kifo cha nyege. That is what you are signing for if you decide to come here and get married to an old man for the sake of civilization. Utafuata civilization hii ama utakula mihogo ushibe? Me, I never knew kuna mtu. Yani when I was in Kenya, if you told me kuna njaa ya mboro, ningekwambia you are lying. You are not saying the truth. How? Mtu kama Cindy. Cindy hata hawezi jua kuna njaa ya mboro. Hawezi. Ebu I make mistake ati hapana ndege ati nilikuwa nasikia sana NYAKO nataka kuenda Canada. Kufanya nini? Usi anaweza kufa the first week vile anapenda mboro. Hata ukimwambia kuna njaa ya mboro hata haezi amini. Haezi amini. Huku kuna njaa ya mboros. And it is real. It is not a story. Yeah. So kama unapenda mboro, kaa nyumbani. Stay at home. These are ginene. These are angoa. These are stories people read on ginene, on storybooks ama wanazisikia hivi vile ninasema, but if you kama hauko kwa ground uka experience, you cannot believe, but that is the truth. Huku tunakufa. Imagine mimi vile nilikam Kenya last year August, nikabahatika nikapata bwana ya mtu akapita na mimi, and that was it. To date hata sijapata mtu anacheka na mimi ambia hi. Unajua Kenya unaweza patako na mtu kwa barabara akakusalimia hi, akakupatia gesture, can we meet for a drink? Huku hakuna. Hivi vile niko petite na nivae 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 nitoke, nitarudi hivyo hivyo bolingo na ngai, I swear. So guys, mimi ninawambia reality kama mtu ameishi Europe for years, na hata ukabahatika ukapata mtu kwanza, our target market in Europe is 60 plus, wazee wa 60 plus wale wamekwama, ndio unashanganga mtu ana smile na we mpaka unashindwa huyu anataka nini? Mtu wa 60 plus unapeleka wapi? Na that is our market, target market. Yeah, because they target black desperate women. Yani ina recycled bin. Hiyo ndio market yetu, recycled bin. Tena hao ndio uchekacheka na mimi najiuliza, huyu anacheka na nani huyu? I feel offended. You know? Na ukiona Kenya mtu ameshika mtu wa 60, jackpot. Jackpot. Eh? Mtu wa 60 plus. Yeah, mimi mtu wa 60 plus ni naweza kukupiga vibare zingine za ajabu. Hivi vile mimi niko mzee, mtu wa 60 anisalimie, napeleka wapi? Napeleka wapi? Nyinyi mkiwa Kenya, mtu wa 60 ako na veins kwa mkono, mzungu ako na veins, ameretire. We unaona tu bank account. My friend, do not choose money and leave your earthly enjoyment yenye Mungu alikutengenezea. Wacha utandikwe kinembe ilale na Gen Z. Fika hata 40 ndio uanze hii ujinga ya kutafuta wazungu. I'm telling you for free. Me have wasted my youth in Europe. Me, I didn't know huku kuna hakuna mboro. Ni either upepete nini, upepete kinembe na mkono Or you go, hata huku tuko na maduka za kununua vifaa za kuzima nyege ziko mingi. Ukipiga kona hivi zinauzwa, ukipiga kona hivi zinauzwa, ukipiga kona hivi zinauzwa. Why do we have these shops everywhere in Europe na Africa ziko? Did you ever ask yourself that question? We have those shops all over and you can buy anything there, eh? Ya kuterrorize kuma. It is, I don't know. It is not a joke. I tell you it's not a joke, but it is not a joke. It is a serious matter. Sikanyi, Dankeschön. Thank you. And I keep ringing this thing on young people's head. Naona mnaonanga Vani anapost na Louis Vuitton na huyo mzee wake, munafikiri Vani alifika heaven. Guys, deep deep down Vani's heart. Vani must make a trip back to Kenya always. Atimiziwe ahadi ya Bwana. Otherwise, you can't. You can't. And that is the truth. Kupata mzee sio jackpot. Kupata mzee ni kujinyima haki yako yenye Mungu alikuumba ukule. Na vile mboro uangatamu, mtu akiwa myangu, mtu anafanya tu hey, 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 ongeza chumvi juu. Hey, mimi vile nilienjoy ngono nikiwa teenage, nijikute naolewa na mzee at a very young age. Hey! Ushaipandiwa ukaambia Mungu, God thank you, asante mama kwa kunizaa. Eh? Zile ngono za kwanza kwanza unapepetwa unapepetwa, saa hizo umetoka shule na kinembe imefura hivi. Umewahi kutolewa hiyo jasho ya kinembe hiyo hiyo ni tamu. Yaani mtu anaendanga heaven and back. Alafu unajipata ati unapatana na mzee amejua jini ati juu ya pesa, ati I want to change the life of my family. Uache hiyo raha ya kupepetewa kinembe ati unakuja bullshit to a white man's land. Nijikute. Mimi ninawaambia hizi vitu, take it or leave it, it's not my problem.
Yudo thuolo to timanya wapare ndalo.
Hey!
Yudo thuolo to timanya adieri wuolo dalawa.
Ah!
Nyajamoko mbasna.
Eh!
Hello baby. Malaika. Yudo thuolo to timanya wapare ndalo.
Hivi vitoto vinajifanya hapa ati wanajikunja hapa hawa ukiwazimia taa mtu anaruka na piga somersault, utafikiri ni mchawi. Hata at least nani Cindy amejitoa akasema anapenda ngono, she cannot do without ngono. Afadhali Cindy, wacha nimtetee kidogo. Hawa wengine wanajifanya ati ukiwafungia uzime taa mtu anaruka kama mchawi. Kwendeni huko, hata afadhali Cindy. Wacha nitetee Cindy kidogo.
Hello baby.
Hey! Ah!
Wiro.